Karibu Tuzo Online.
Licha ya ligi kuu bara kuwa na timu nyingi, lakini Simba ni inawauza nyota wake bila kujali umuhimu ndani ya kikosi. Simba imekuwa tofauti na timu zingine. Mchezaji akipata ofa ya timu nyingine hasa nje ya nchi, basi huwauza pasipo kujali ni namna gani itawagharimu baadaye. Hawa hapa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa kikosi cha kwanza, lakini walipopata ofa uongozi uliwauza bila kujali. Wa kwanza ni Luis Miquissone. Kiwango bora alikionyesha msimu uliopita katika ligi kuu bara, lakini pia na michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika. Luis ni mmoja wa wachezaji waliokuwa na uhakika na namba ndani ya kikosi hicho, lakini baada ya Al Ahly ya Misri ambayo Simba walikutana nayo katika michuano hiyo kutuma ofa haikupingwa. Kuondoka kwa Luis aliyekuwa msaada mkubwa wa mashambulizi, pengo lake linaonekana ndani ya kikosi hicho kinapocheza. Mwingine ni Shiza Kichuya. Nyota huyu aliondoka Simba ikiwa katika kiwango cha hali ya juu na kwenda kujaribu maisha mapya Pharco FC ya Misri. Wakati huo Simba ilikuwa inanolewa na Joseph Omog, lakini Shiza alikuwa mwiba wa kupiga kona hadi kusababisha kubatizwa jina la kona goli ndani ya kikosi hicho. Mchezaji mwingine ni Emmanuel Okwi. Huyu ni kipenzi cha wanasimba miaka yote, ni mmoja wa wachezaji waliokuwa na mchango mkubwa kikosini, lakini baada ya Etoile du Sahel ya Tunisia kuwasilisha ofa kumhitaji nyota huyo, Simba hawakuona shida, bali walimruhusu kwenda kujaribu maisha kwingine licha ya baadaye kurudi na kuondoka tena. Mambo makubwa Okwi aliyofanya ndio tiketi iliyomfanya wanamsimbazi kumwamini na kumpenda, huku ikidaiwa huenda akarejea tena. Mchezaji mwingine ni Clatous Chama, alibatizwa jina la Mwamba wa Lusaka. Ni kiungo fundi aliyejipatia tuzo ya kiungo bora wa msimu, lakini baada ya RS Berkane ya Morocco kupeleka ofa Simba, hakukuwa na hiana, bali walimwachia akajaribu maisha mengine. Chama aliondoka Simba baada ya msimu uliopita kumalizika, lakini umuhimu wake unaonekana wazi kuanzia mchezo wa Ngao ya Jamii, ligi kuu pamoja na wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy na kuwafanya wanasimba wamkumbuke. Lakini mbali na timu ya wanaume, hata ya wanawake Simba Queens imekuwa haijali mchezaji husika kwa maana ya kuwakumbatia ili waletee mafanikio zaidi, lakini ikitokea ofa hukaa na kukubaliana na kuwaachia. Msimu uliopita pengo la Mwanahamisi lilionekana baada ya kupata shavu Morocco katika klabu ya Shabab Atlas. Zipo taarifa pia za Mawete Musolo kuondoka Simba Queens ikidaiwa katimkia Uturuki, huku pia Opah Clement inasemekana yupo mbioni kuuzwa Morocco. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani mchezaji gani ambaye tangia aondoke Simba basi wachezaji au mashabiki wa Simba kamwe hawawezi kuacha kumkumbuka? Tuandikie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.